Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico ameyaeleza mataifa ya Umoja wa Ulaya kuacha kulia kuhusu mazungumzo ya Urusi na Marekani. Acheni kulia juu ya mazungumzo haya, mmeshindwa kutatua mzozo wa Ukraine. Acheni viongozi waweze kujadili na waweze kukubaliana namna gani mzozo huu utaweza kuisha, anazungumza Robert Fico. Robert Fico amelaani majaribio ya umoja huo kucheza waleta amani, akishutumu kwa kuchochea mzozo wa Ukraine. Waziri mkuu huyo wa Slovakia ameiambia EU kwamba si wakati wa kulialia, kwani walishapewa nafasi wakashindwa kufanyia kazi. Zaidi walitaka kuchochea mzozo huo uendelee zaidi na zaidi na kusababisha hali ngumu ya uchumi katika mataifa mbalimbali ya Ulaya. Waziri mkuu huyo wa Slovakia Robert Fico ameukosoa Umoja wa Ulaya kwa kujaribu kufanya kama wapatanishi katika mzozo wa Ukraine, licha ya kuwa umoja huo hauna muda na hauna nguvu kwa sasa katika kusitisha mapigano katika kipindi cha miaka 3 iliyopita. Alisema EU inapaswa kuacha kulia na isijilaumu yenyewe kwa kutengwa na juhudi za amani za Marekani pamoja na Urusi. Fico amekuwa mmoja wa watu wenye upinzani mkali wa Umoja wa Ulaya, huku serikali yake ikichukua msimamo mkali kuhusu sera za Magharibi kuhusu mzozo wa Ukraine. Alinusurika jaribio la mauaji mnamo Mei mwaka 2024 baada ya kupigwa risasi mara kadhaa akiwa karibu na mwanaharakati anayeunga mkono Ukraine. Katika hotuba yake siku ya Jumatano, waziri mkuu wa Slovakia alikosoa viongozi wa Umoja wa Ulaya akiwashutumu kwa kile alichokiita miaka 3 ya makosa yao ya kimkakati na kwamba hawapaswi kulia. Alisema kuwa msaada wa kijeshi na kifedha wa nchi za kimagharibi kwa Kiev ulikuwa umerefusha mzozo huo bila kuleta maendeleo yoyote. Anasema kwamba nchi za kimagharibi mpango wao ilikuwa ni kuendeleza mapigano, ilikuwa kupeleka silaha kila kukicha na kila siku kuilazimisha Marekani, hasa utawala uliopita wa Joe Biden, kuhakikisha Ukraine haishiwi na silaha wakati wote na kwamba ipigane muda wowote na Urusi, jambo ambalo lingesababisha matatizo kwa nchi hizo za Umoja wa Ulaya pamoja pia na Ukraine yenyewe. Anasema kwamba vita hii ingesababisha vita kubwa ya ukanda na huenda baadhi ya mataifa ya NATO yangekuja kupambana na Urusi. Anasema ukiondoa Slovakia na Hungary, Umoja wa Ulaya uliunga mkono vita vya Ukraine kwa miaka 3. Haijasikiliza pingamizi zetu kwamba mkakati wa kutumia vita vya Ukraine kudhoofisha Urusi haufanyi kazi, kiongozi huyo wa Slovakia alisema. EU haikusikiliza ukweli kwamba vita vya kawaida na Urusi haviwezi kushinda, alisema. Aidha, Fico alishutumu Brussels kwa kusukuma mkakati usiokuwa wa kweli ambao hatimaye umeiachia Kiev kuwa dhaifu na EU kutengwa katika juhudi za amani. Mazungumzo ya ngazi ya juu ya Urusi na Marekani katika mji mkuu wa Saudi Arabia, Riyadh, yaliyofanyika siku ya Jumatano, ambayo yalilenga kurejesha uhusiano na kushughulikia mzozo wa Ukraine, yamekatisha tamaa Umoja wa Ulaya. Nchi wanachama zimeikosoa Washington kwa kuziweka kando Brussels na Kiev wakati wa mazungumzo hayo. Tuna wasiwasi wakati Marekani na Urusi hazituiti kwenye meza ya mazungumzo ya amani nchini Ukraine. Tunapaswa kuacha kulia, Fico alisema. Tunapaswa kuitisha mkutano unaofaa wa nchi zote wanachama wa Umoja wa Ulaya na kujimwagia divai safi kabisa kuonyesha kwamba sisi tumeshindwa katika kutatua mzozo wa Ukraine. Labda tuzungumze jambo moja tu, lazima tuone ni nini tunaweza tukafanya katika nyakati hizi, lakini sio kuingilia jambo ambalo tulishindwa kulifanya ndani ya miaka 3 ambapo tulikuwa na uwezo kabisa wa kuweza kusitisha mapigano hayo. Waziri Mkuu wa Slovakia alishutumu juhudi za EU kujionyesha kama wakala wa amani kama ni unafiki, akisema kwamba nchi hizi zimekuwa wanafiki kwa sasa wakiona Trump na Putin wameshaanza kuelewana, akisisitiza kwamba viongozi wale wale ambao hapo awali walikataa mazungumzo ya kusitisha mapigano sasa wanajitahidi na kuona umuhimu katika mazungumzo hayo, nao wakitaka kuhusishwa katika mazungumzo ya Urusi na Marekani ambapo yameshika kasi. EU imejibu hoja kwamba makumi ya maelfu ya Warusi na wa Ukraine wanakufa bila sababu, kwa kusisitiza kwamba Kiev inaweza tu kujadili amani ikiwa ina nguvu za kutosha kufanya hivyo. Lakini amani imejadiliwa wakati wa Ukraine isingeweza kuwa dhaifu, Fico alisema. Sasa kwa vile rais mpya wa Marekani analeta mipango mipya ya amani, Ulaya inajaribu kujiweka katika nafasi ya wapatanishi.
Fico amepinga uungwaji mkono wa kijeshi wa Umoja wa Ulaya kwa Ukraine tangu aingie madarakani mwaka 2023. Amesitisha msaada wa kijeshi wa Slovakia kwa Kiev, akasukuma mazungumzo ya amani na amepinga zabuni ya NATO kwa Ukraine. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News. Jina langu ni Adam Hussein, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii uweze kufahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.